Okay, ni time nyingine tena, ni aje ni aje, mambo vipi? Beauty forever, you never know. Mr. Countdown Top Story. E bana, zote za uhakika ni hapa hapa basi Kaskazini Mix, enjoy in normal life. Asante pia kwa kuzidi kunifollow mimi kwenye Instagram page. Natumia pia Kanika na Score Browns. Nisipokuwa na thamani kubwa ya kuwapigia goti, aise nitakuwa kweli sijafanya jambo la msingi zaidi, kwa sababu unaweza kutufollow kwenye Instagram page, lakini pia una comment, una like na kushare video zetu. Tumia description ambayo iko hapo chini ikusaidie zaidi kukupeleka basi kwenye group letu la Kaskazini Mix, kwa sababu kule tunatoaga headlines zote, lakini pia tunatoaga vitu ambavyo vinakuwa vya msingi zaidi. Kwa hiyo tumia description, tumia basi Instagram kutangaza na sisi. Hapa ndipo sehemu pa kupata wateja kirahisi. Unaweza ukawa billionaire, millionaire, you never know. Kila siku nakupigia hii big announcement na uzidi basi kuifanya, kwa sababu ni sehemu sahihi pa kupata wateja kirahisi in a perpendicular way. E bana, Mr. Headline, huko habari za mitandaoni mimi nakuwa nazitoaga huko na nakuletea hapa. Sasa kuna watu ambao wameshajivisha, yani kama tuseme washajivisha maneno fulani kuhusiana na habari za ujauzito, kwamba ukiwa mjamzito unakuwa basi unaumia, unateseka, unafanyaje na hutaki hata bana urafiki. Kuna wanawake ambao huaga wanawapenda basi waume wazao kipindi cha ujauzito, lakini pia kuna wale ambao hawawapendi kabisa waume zao kipindi cha ujauzito. Ndio maana kuna kipindi nilikwambia kwamba Beautiful Eva Nandy nilimbatizaga jina la Mama Kija au Mama Kijacho. Baadhi ya taarifa hizo zilikuwa headline na zikawa kubwa, baadhi ya media zikaziposti kwamba kuhusiana na mwanamke bana kukutuma udongo wa sehemu fulani au kukwambia bana, mimi napenda bana harufu yako ya shati. Sasa hiyo kweli ni kwenye ujauzito. Sasa Nandy, mimba ya Nandy bana imethibitishwa na yeye mwenyewe kwamba sio ugonjwa wala nini, haimpi bugdha yoyote kufanya jambo lake fulani, hata kuingia rekodi hata saa 6 za usiku, yeye yuko radhi basi aingie na afanye kazi yake. Sasa star wa muziki wa Bongo Flava Official Nandy anazidi kugonga vichwa vya habari mitandaoni kutokana na hali ya ujauzito alionao. Mwanadada huyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare video clip akionekana anashuti na kuandika ujumbe kwamba mimba sio ugonjwa, na amesema kazi mpya inakuja. Watu wengi wanajiuliza inakuwaje hili, lakini moja kwa moja inaonyesha Nandy ni mwanamke wa shoka kwa sababu ya upambanaji wake. Africa Princess kupitia Insta page yake ameandika mimba sio ugonjwa, piga mzigo hadi dakika za mwisho, sema nimekuwa kama kamtungi cha gesi. New Deal Lord akaweka alama ya pesa kwamba kuna ngoma mpya ambayo inakuja. Ehe, ngoma mpya ambayo inakuja sasa hivi utajionea basi kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hiyo ngoma. Piga kongole moja kwake Nandy Princess, piga makofi matatu kwake Nandy kwa kazi anayoifanya. Hajapoa, hajaboa kabisa. Bana, kutoa ngoma mpya lakini pia kurekodi ngoma mpya na kushughulikia habari zote kuhusiana na Nandy Festival, yeye kuwa nyuma yake. Sasa hii ni big deal kabisa, kwa sababu kwa wanawake inakuwa ni ngumu. Tunawafahamu wanawake wa kibongo wakiwa wanalalamika, mara mtu anataka ukwaju, mara anataka nini. Nandy yeye anafanya kazi kila siku kila siku. Hongera kubwa my sister from another mother kuhakikisha basi mambo yote yanakuwa poa. E bana, mimi naitwa Mbunge wa Mchongo right now na ripoti habari zote in a perpendicular way kutoka kwenye mita 5895. E bana, Mount Kilimanjaro, enjoy in normal life. Visit Moshi Kilimanjaro, visit Kaskazini Mix kuhakikisha basi headlines zote zinakuwa poa. Ni aje? E bana, kutangana na sisi ni very simple. Kama nilivyokuambia, tumia description ambayo iko hapo chini au ingia DM kule. Bana, tutakushughulikia, utakutana na mshikaji ambaye anashughulikia na wewe, Isaac au MC Omi atakupatia ujumbe kuhusiana na habari zote. Sasa ili utangaze na sisi ni rahisi sana. Chukua namba ambazo unaziona hapo na itakuwa in normal life na itakuwa ni very easy kinoma noma. Wengi wamefanikiwa, you never know, bahati yako ikawa kwako. Mimi naitwa Mbunge Mchongo, ni follow kwenye Instagram page natumia kama Kanika underscore Browns, lakini kule pia podcast ya Audiomack natumia pia hivyo hivyo Kaniki Browns, hata Facebook, TikTok, popote kule ni follow, utakuwa umetisha kinoma noma. See you next time, bye bye.
Hey yo, mambo vipi? Naitwa Mimi Mars na unaangalia Kaskazini Mix. Usisepe.
Mpenzi ni kama una dem mmoja, wapenzi ni kama una dem wawili, kuchiti ni kama una dem watatu, ni vita ukishikwa na dem wa nne. Bana, all the way kutoka kaskazini, niki wa pili hapa nimechili na Kaskazini Mixing.
Cho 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 cho. Kama ka kama kawaida, Biz Gang pull up on your block, switching lane, au sio? Ndani ya Kaskazini Mix. Sepe babu.
Pe, pe. Up is your boy Wilder from Kilimanjaro. Unaangalia Kaskazini Mix. Usisepe.
Aba, yo unaangalia Kaskazini Mix, usitoke.
Boy Country Boy Country Wiz, unaangalia Kaskazini TV, usiondoke. Hala your boy.
Majengo Sokoni Music Morning Central Zone, au sio? Unaangalia Kaskazini Mix, au sio? You already know. Tu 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 tu.